Kwa pale Adrian akapiga marufuku tena taifa wa Israeli. Kwa akauvunja utaifa wa Israeli na ile nchi akaibadilisha jina akaita Syrio Palestina. Kwa hilo jina lilikuwa likawakera sana Wayahudi ili kufuta utambulisho wa nini wa Israeli, na wakapigwa marufuku wasikanyage pale Waisraeli, na akaanzisha ujasusi wa kuwawinda Wayahudi kila kona wanakoenda. Irani ambayo ilikuwa ni wapagani, kwa kuwa wamepatana na Wayahudi. Mwaka wa 601 kiongozi wa Wayahudi rabi mmoja anaitwa Eliezer akaja akaongoza majeshi yake ya Kiyahudi pamoja na mfadhili wa Irani, wakapindua utawala wa Kikristo pale kwa usimamizi wa Irani wenyewe. Sawa? Utawala wa Kiyahudi ukatawala mwaka huu mmoja ukavunjwa na Warumi Byzantine.
Mmoja.
Ile vita Waislamu walikuwa upande wa Kirumi. Mfalme wa Irani alikuwa anamtafuta kumuua Muhammad. Sasa Muhammad amemwandikia barua kwamba jisalimishe kwangu, alikuwa anamsaka Muhammad.
Okay. Ndiyo.
Kwa hiyo Warumi wakawapiga sana Wayahudi, wakawabatiza kibabe. Kwa Waislamu wakati Irani imezofika, Irani ilivyoanguka ndipo sasa Khalid bin Walid mwaka wa 100 ya ukhalifa wa Umar bin Khattab akamtuma Khalid bin Walid na Abu Ubaida, kaenda wakaishinda Yerusalemu, wakawanyang'anya Wakristo baada ya kuwashinda Roman Empire. Na lile eneo lile la hekalu ambalo wao wamejenga msikiti wa Akabi, walimuonyesha Umar kwamba eneo ambalo lilijengwa hekalu la Sulemani ila hapa. Leo Waislamu walivyojinga wamebrainwash kwamba eti kwamba kulikuwa kuna msikiti ule.
Mtazamaji wetu, kuna mengi sana yanaendelea pale Mashariki ya Kati. Tukiangalia Irani, tukiangalia Israeli, tukiangalia Palestina, tukiangalia Saudi Arabia, kale kaeneo hakajawahi kuwa na utulivu wa maana kwa muda mrefu, na watu wengi wao wanasema shida kubwa ni nchi ya Israeli, kwamba yeye hasa baada ya kufika pale imekuwa shida kwa miaka mingi. Sasa mimi nikasema kwa kuwa wengi wao wanasema hata pale alipo yeye ni nchi ya Palestine, sio nchi yake yeye, lakini kwa upande mwingine wanasema wengine ni nchi yake ya tangu zamani, isipokuwa aliondoka karudi. Leo nilitamani tuijue historia yake yeye kabla hajaondoka, lile taifa lilikuwaje kuwaje likawa pale, vitu gani alivipitia kwa nyakati tofauti mpaka kufikia kuja kwamba amepotea kabisa, hakuwepo mpaka nchi yake ile ya Israeli, ardhi yake ikawa imetawaliwa na watu wengine, ambaye yeye alikuja kuichukua tena mwaka 1948. Kwa hiyo tupo na Mwalimu Massawe Jeff ambaye leo yupo tayari kutusaidia, kutufundisha tujue hiyo historia. Hasa nafikiri hili litatusaidia sana tuelewe ule mgogoro ambao huo unatengenezwa unakaa kidini, kwamba kwa watu ambao wana imani ya Kiyahudi na Kikristo wanamwona Israeli pale alipo ni sahihi na ni kwao. Wale walio katika upande wa Waarabu na upande wa Waislamu wao huo wanasema kwamba Israeli pale yeye ni mvamizi, kwanza alishamwasi Mungu na Mungu alishamuondoa, nchi yoyote ile wanapewa walio watakatifu, kwa hiyo pale atoke na yeye analeta fujo. Mwalimu, karibu sana, wasalimia watazamaji, tuingie kwenye kipindi.
Shalom, shalom. Wengine habari ya mchana au habari ya muda huu, na wengine salamu alaikum. Nawakaribisha.
Sawa. Sasa mwalimu, karibu kwanza tujue kuhusiana na hilo. Tunajua wewe moja kwa moja mtazamo wako ni kwamba Israeli pale alipo ni kwao na inatakiwa wakae pale. Sasa nitaka leo tuanzie hapo, yeye yule Israeli kufika pale, acha yeye 1948, mwanzo alifikaje fikaje, ni kweli ni nchi yake? Na vipi yeye ilikuwaje mpaka akaja akapotea? Kwa hiyo nitaka nijue kakipande ka hapo katikati alipoingia mpaka akapotea.
Okay, asante. Ni unataka kujua historia, si ndio?
Ndio.
Ni jambo jema kwamba Israeli au Wayahudi kifupi ama Israel.
Ndio.
Nikisema Wayahudi nitakuja kuelezea kwa natumia Wayahudi na Israel.
Sawa.
Maana leo pia kuna watu wanasema ni wao ni Wayahudi, wengine wanasema hawa ni Waisraeli.
Sawa sawa.
Na ninaposema Wayahudi na Israel ni watu wale wale.
Wale.
Ila nitakuja kusema kwa nini hawa ni Wayahudi au wanaitwa Waisraeli.
Sawa.
Waisraeli kwa kifupi ni watu wa asili ya Mashariki ya Kati.
Okay.
Maana babu yao walikuwa ni mtu wa Mashariki ya Kati.
Ya kati.
Ingawa leo historia inataka wapinzani wao wanataka wasukume nje ya Mashariki ya Kati, wakisema kwamba hawa si Wayahudi wa kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ukiwauliza Wayahudi wa kweli wako wapi, haupati nini majibu. Wengine watakupa majibu kwamba Wayahudi wa kweli ni wa Afrika ama watu weusi.
Okay.
Hata Uingereza pia wanajiita wao ni Wayahudi, ni Waisraeli wa kabila la Ephraim.
Okay.
Marastafarian wanajiita wao ni Waisraeli. Watu wana madai mengi tu kuhusu wao ni Waisraeli na kadhalika.
Sawa sawa.
Lakini Mungu na historia haziko mbali na ukweli. Na leo tutaangalia katika historia, tutabainisha bayana kwamba Wayahudi wapo na wameitunza tamaduni yao mpaka leo.
Sawa.
Kama leo mbona nyinyi Wahehe mpo, hata kama mmehamia Marekani, mmehamia wapi, ule uhehe utawasukuma, si ndio maana yake?
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kuna Wachaga wapo, Waarabu wapo. Sasa lakini tukija kwa Wayahudi wanasema hawapo. Nafikiri hiyo challenge unaisikia.
Na watu wanajipa Uyahudi, lakini kiwangalia wanaojipa Uyahudi utakuta hiyo historia hawana ya Uyahudi. Utakuta tu hao ni Waha tu. Sawa sawa, eh? Ni wao Makonde,
Sema wao ndio Wayahudi wa kweli wapo hapa Tanzania.
hao ndio Wayahudi wa kweli wapo Tanzania. Lakini ukiangalia, je, kwa sababu Wayahudi katika historia wana historia kuwa na Mungu huyu mmoja na pia na maandiko matakatifu.
Mmoja. Sawa.
Hiyo historia, je, hao watu ambao wanapiga kelele mbona hawana? Na hao ambao wanawapigia kelele kwamba si Wayahudi wa kweli, utaona wana maandiko matakatifu. Wana historia yao, wana vitabu vya Talmud, wana Babylon Talmud, wana Jerusalem Talmud, wana Mishnah, wana Tanakh. Tanakh ni Biblia nini ya Kiyahudi, na wameitunza kwa lugha ya Kiebrania. Sasa hao ambao wanadai ni Wayahudi, mbona hata Kiebrania wakijui? Unaona? Kwa hiyo Kiebrania, wanaongea Kiebrania na kacha yao iko pale pale pale.
Pale
Habari ya ndoa zao, habari za nini, kila kitu kimetunzwa katika kumbukumbu. Na Myahudi akiwa Marekani, akiwa nje ya Marekani, akili yake iko mashariki ya nini? Ya kati.
ya kati.
Hii ni historia toka miaka mingi. Na umepambana na wafalme wengi katika mchakato wa kurudi katika lile eneo, aidha kufukuzwa ama kurudi.
Sawa.
Hiyo ni historia yao ya maisha yote, na dunia imetunza hiyo historia.
Okay.
Sasa baada ya kusakafia kidogo vizuri, kuosha mazingira, ni kwamba tuje katika historia yao.
Ndio. Ndio.
Ingawa kuna mambo mawili, mtangazaji.
Sawa.
Kuna suala la kuna Wayahudi wa damu na kuna Wayahudi wa kiroho.
Okay. Okay.
Hao ni aina mbili za nini?
Za Wayahudi.
Za Wayahudi. Sasa wa kiroho nitakuja kuelezea kwa wakati mwingine ama ndani ya somo hili kama itawezekana. Ukitaka niongelee Wayahudi wa asili, hawa wafungi na ukiroho ama vinginevyo, hawa ni damu ya Kiyahudi.
Okay.
Wapo hawa watu, wapo. Sasa tukija katika chimbuko lao rasmi ni kutoka na Ibrahim, mzee Ibrahim.
Ibrahim.
Ingawa Ibrahim tunampata kimaandiko, lakini pia nje ya maandiko utamkuta mzee Ibrahim.
Ndio. Ibrahim.
Hawa wachunguzi wa mambo ya asili ya historia wanaitwa kwa Kiingereza archaeologist hawa.
Ndio. Ndio.
Miaka nyuma kadhaa walipita kule Kanani, walifanikiwa kupata historia ya uwepo wa Ibrahim,
Okay.
mzee Ibrahim. Na huko Iraki pia waligundua library ambayo Ibrahim alikuwa na anasoma makazi yake.
Ibrahim alikuwa anajua kusoma kwa miaka yake. Alikuwa anajua kusoma kwa miaka yake.
Sasa unajua kusoma si kusoma tu, lazima kusoma kwa hizi tarakimu.
Ndio.
Unajua watu zamani pia walikuwa wana maandishi yao. Kwa mfano pale Misri utakuta kuna watu wanaandika maandishi inaitwa tuseme nini? Kuna ile kwa lugha ya kitaalamu inaitwa ni maandishi ya sauti.
Okay.
Kama ni samaki anawekwa nini? Samaki.
Okay.
Kama ni mdudu anawekwa mdudu. Kwa hiyo unakuta ile sauti, yani maandishi ya kisauti. Hata lugha ya China ni imetokana na maandishi ya kisauti.
Okay.
Kwa hiyo Mchina lugha yake unaona kama vile ina matawitawi sijui manini nini chochora.
Imechorwa chorwa hivi.
Kwa hiyo unakuta kuna samaki, kuna ndege, kuna mtu. Sasa ule uje mwandiko kwa unganisha ule mwandiko. Lakini wao wakisoma wanajua yeye ni lugha nini? Ya sauti. Lakini lugha ya Kiswahili si lugha ya sauti. Ni lugha ambayo imetokana na tarakimu za kigeni na muingiliano wa nini? Wa zile lugha. Sasa sawa, imezuka zuka fanya papai.
Okay.
Papai si jina la Kiingereza?
Ndio.
Popo. Sasa point inakuja iko hivi. Sasa tusiingie sana huko ndani.
Sawa.
Kwa hiyo huyu Ibrahimu walikuwa wakati ule wakati wa Ibrahimu maandishi yalikuwepo.
Sawa.
Na maandishi yalianzishwa na Wababylon. Na muasisi wa Babylon ni mtu mmoja anaitwa Nimrod, mtoto wa Kush.
Okay.
Baada ya gharika, Nuhu alimzaa Ham.
Ndio.
Sole, nitakuwa nimekosea kidogo lugha nzuri ya kuweka vizuri.
Ndio. Ndio.
Hao ni watoto ambao alianza nao kwenye dunia ya kwanza kabla ya gharika, wakaingia katika dunia ya pili baada ya gharika, ambayo alikuwa na Shem, Ham na Yafesi.
Okay. Sawa. Okay.
Shem ndo huyo ndo baba sasa wa mpaka kina Ibrahim.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Yafesi ndo huyo baba ambaye leo wanazaa mpaka hawa ndo wazungu.
Okay.
Sasa kuna mtu mmoja aliniomba nielezee hizi historia.
Ndio.
Wakati mwingine pia tutaizungumzia historia.
Sawa.
Sasa huyu Shem ndo kaja akamzaa mtu mmoja anaitwa Arfaksadi. Arfaksadi ndo kaja akazaa Wakaldayo. Sikia, Chaldeans ambao walikuwa ndo wale wasomi wa Babylon kule.
Okay.
Wakaldayo, huyu Arfaksadi akaja akamzaa mtu mmoja anaitwa, anamuita Sela. Sela akaja akamzaa mtu mmoja anaitwa Eberi.
Sasa Eberi ndio kwa mzizi wake inaitwa Ibru. Yaani kusema ndio baba wa Waebrania.
Alimzaa Sela.
Sela ndo alimzaa Eberi.
Okay.
Sasa paka hapo eh?
Huyo Sela huyo nimewahi kusikia mtu mmoja akimtumia kwamba huyu Sela kuna sehemu kwenye Biblia inasema wapige kelele wenyeji wa Sela. Akasema huyu Sela ni kizazi ambacho kinaonekana kipo Mashariki ya Kati.
Okay, sawa sawa. Lakini sasa kabla sijaingia katika uzao wa Shem, nilikuwa nakupa uzao huyu wa Hamu.
Ndio. Ndio.
Hamu alizaa watoto wanne ambao alimzaa mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Kushi.
Okay.
Wa pili alikuwa anaitwa Misri. Wa tatu alikuwa anaitwa Putu. Wa nne alikuwa anaitwa Kanani. Kwa hiyo Kanani ndio kaja kaishi ile eneo ambalo leo inaitwa nini?
Okay.
Kanani. Naye akazaa watoto saba ambao ni Wahivi, Wagirigashi, Wahiti na Wasaino.
Okay.
Lakini Saino alihama akahamia mashariki ya mbali ambao ndo Mchina, Saino China. Maana Wachina wana tabia kama za Wakanani tu, kula kula vitu vya ajabu.
Okay.
Maana Wakanani walikuwa wanakula mende, wanakula vitu hivyo vitu hivyo, mbona Wachina wako nayo mpaka leo hiyo kitu hiyo. Sasa huyu Kanani ndo kuja kama ameishi hapo, ndio bado nagombaniwa hapo. Hiyo Kanani.
Okay.
Kazali makabila saba ambao baadaye wakaja kuondolewa wakakaa Waisraeli. Alafu sasa huyu Kushi ndo akaja akamzaa, akazaa kina hawa kina Havila, Sebtaka, unaona eh? Ndo akazaa mpaka hawa kina hawa wote unaona mpaka Waafrika huko.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapa eh?
Ndio.
Ehe. Ndo akaja pia akamzaa Nimrod. Sasa Nimrod yeye akushuka kwa Afrika akapanda pale pale mashariki Shinari, ndo akawa mfalme wa kwanza wa ulimwengu ule wa baada ya gharika. Nimrod. Sasa atakuwa amekaa ile eneo Shinari. Na Shinari ilikuwa imekombani watu wote, ukao watu wa Shem, ukao wote wa Ham na ukoo wa nani? Wa Yafesi.
Ndio.
Na Yafesi ndio wamezaa hata kina Magogu, na kina Madai na kina Yavani. Ukisikia Yavani ndio wao Wagiriki sasa.
Okay.
Wale Wagiriki wa leo kina Yavani hao. Hata ndio utapata kina Russia, Magogu ndo Jordan. Mpaka leo na mji unaitwa Magogu kule, no si Jordan, kule Georgia.
Okay.
Kwa ukisikia wazungu wa mashariki wote hao, wazungu wa East Europe mpaka West, hao ni wazao wa nani?
Ndio.
Wa Yafesi. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Naomba usikize, nataka kama una swali urejee kwa ajili ya msikilizaji.
Tupo nakusikiliza, tuendelee kwanza.
Sasa hapa nimekupa kidogo ile outline, utaona napoongelea pale nchi ya Babylon ama Uri wa Kaldayo.
Ndio.
Sasa Uri au zao wa Shem sasa. Ukisikia Wakaldayo ndo mtoto wa kwanza wa Shem, Arfad, akazaa Wakaldayo. Inaitwa Ur ya Wakaldayo ambayo Ibrahim alikuwa anaishi wapi? Hapo
Kwa hiyo Babylon si huku, haikuwa huku Israeli kwa sababu wanasemaga.
Shinari. Babylon iko Iraq. Babylon ilikuwa ni mji mkuu ambao una control miji 10. Ukisoma Mwanzo sura ya 10 utaona Nimrod alijenga miji 10 ikiwemo Ninawi.
Okay.
Sasa hapo hapo eh?
Ndio.
Ehe, Ninawi usikie hiyo Ashuru yote mpaka sehemu ya Syria yote ilikuwa ni Shinari yote mpaka Iraq, Mesopotamia. Sasa kuna mji unaitwa Uri ya Wakaldayo. Sawa, ambapo kuna mji pia wa Babeli huko pale ambao ilikuwa ndio makao makuu ya utawala wa Nimrod. Sasa Uri ya Wakaldayo, kwa nini Ibrahim alikaa katika Uri ya Wakaldayo? Sababu babu yake ambaye anaitwa Arfaxad ndo alianzisha jamii ya Wakaldayo, ni kizazi chake. Sasa huyo Arfaxad nakuja akamzaa mtoto anaitwa Sela. Sela akamzaa Eberi. Kwa Eberi ndo akawa mtajiri sana mkubwa kule Iraki. Neno Iraki ni jina tu la juzi. Ile nchi ilikuwa inaitwa Shinari.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Inaitwa nini?
Ndio.
Shinari.
Ndio.
Sasa huyu Eberi ndo akawa tajiri mkubwa sana. Na ndo jina lake likabeba neno Waebrania. Kwa wanakuwa wanaongea lugha nini?
Okay.
Ya Kiebrania. Sasa huyu Eberi akamzaa mtu anaitwa Pelegi. Wakati maana ya Pelegi maana yake ni tetemeko kubwa, drift. Kwamba wakati anamzaa dunia ilipasuka vipande. Ndio ikazaa haya mabara haya. Ndio maana ya Pelegi.
Okay.
Sasa hapo hapo eh?
Ndio.
Sasa Pelegi akaja akamzaa mtu anaitwa Leu. Leu akamzaa mtu mmoja anaitwa Serugi. Serugi akamzaa mtu mmoja anaitwa Nahori. Nahori akamzaa Tera. Tera akamzaa Ibrahimu. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa Ibrahimu ndo kizazi cha 10 baada ya Shemu.
Sawa sawa.
Tuko Tuko pamoja hapo. Sasa Ibrahim anaongea Kiebrania, Mwebrania, kwa sababu ile Mwanzo 14 wakati Rutu anatekwa, mtu alipiga mbio akampasha Ibrahimu Mwebrania.
Mwebrania.
Sawa, ndo hiyo neno Ebrania ndo la babu yake watatu baada ya Shem. Sawa eh? Beba jina Ebrania. Wanasema Ibrahim alikuwa ni Mwarabu, ni muongo. Sababu pale maeneo ya Shinari walikuwa wakae sijui Waarabu. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini huyu Shem pia katika ule mkondo wa Arfaksadi, alipomzaa na Eberi, Eberi pia alimzaa mtu anaitwa Yoktan. Yoktan ndo alienda akakaa maeneo ya East, ndo hiyo Yemen mpaka Arabia, ndo akazaa hao Waarabu. Maana Kiebrania na Kiarabu kama ni lugha dada. Sasa kikamezwa kule, tuko pamoja.
Okay.
Tata Ishmaeli kusoma kitabu cha Alaka al-Maktum, wakati anatoka kwa mujibu wa mapokeo ya Waislamu kwamba alifundishwa Kiarabu na kabila la Jurhum. Kwa maana Ismaili si Mwarabu, Ismaili ni Mwebrania, ila Kiarabu ni lugha ya pili kwake kwa mujibu wa Waislamu wenyewe.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa huu ukoo sasa huu wa Ibrahim akati anakaa Uri ya nini? Ya Wakaldayo.
Ndio.
Kwa wakati lakini Ibrahim wakati anakaa Uri, amezaliwa katika Uri ya Wakaldayo ambayo ni nchi ya leo ya Shinari ambayo ni Iraki, na Iraki ni sehemu tu, Shinari ilikuwa ni kubwa sana wakati ule. Sawa eh?
Sawa sawa.
Alafu pia huyu Shemu pia alimzaa mtu anaitwa Elam. Sawa? Wa Elamite. Wa Elam ndo wa Iran. Kwa hiyo baadaye wa Iran wakaja kuwa na nguvu kubwa, wakaja wakatawala mpaka hiyo maeneo ya Shinari.
Okay.
Mpaka leo Irani inasemaga Iraki ni eneo lake.
Sawa.
Huo ndio mchakato mpaka huko hapo.
Okay.
Kuna vita hapo, kuna mfalme anaitwa Kedorlaoma ambaye Ibrahim alimpiga.
Ndio.
Alikuwa ni mfalme mkubwa ambaye alitawala mpaka wafalme wa Shinari baada ya Nimrod kuanguka.
Okay.
Huyo Kedorlaoma huyo ambaye Ibrahim alimpiga akiwa na wanajeshi 400.
Ndio. Ibrahim kumbe naye alipigana vita.
Ndio alipigana vita. Wakati Rutu ametekwa, Ibrahim akaenda akamwokoa Rutu na wanajeshi 400. Yule jamaa alikuwa ana wanajeshi wengi na wafalme alikuwa anatawala wafalme 10 wako chini ya mipaka yake mpaka wafalme wa Sodoma na Gomora.
Okay. Yeye Ibrahim amewahi kuwa mtawala.
Hajawahi kuwa mtawala.
Okay.
Alikuwa ni mzee wa imani na nabii. Sasa mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa tuje katika historia sasa, tuache kuna mambo mengi yako hapo, tuweze tukachanganya mada yetu ambayo tunataka tuangalie historia ya Israeli kama ulivyouliza swali.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa huyu Ibrahim baba yake anaitwa huyu ambaye anaitwa Tera alipata wito, ukisoma Mwanzo sura ya 15, akatoka ile nchi ya Uri wa Kaldayo akafika Haran.
Ndio.
Harani ni mji ambao upo katikati ya Iraq leo na Syria. Pale Harani kuna vegetation ya kutosha.
Okay.
Kuna sababu kwa ni wafugaji, kina Ibrahim walikuwa ni wafugaji.
Ndio.
Makabila ya kwa jua wafugaji ni watu wa mama eh?
Ndio.
Na maana ta Ebel tunaona kama ina maana ya muamaji. Sasa pale Harani baba yake Ibrahimu akaona unono wa nchi. Tuko pamoja katika imani kwamba wito wa kwanza wa kutoka kule Uri alipata baba yake.
Sawa.
Ila baba yake alifika pale Harani akakuta kuna unono wa nchi, wanyama wake wanaweza wakapata malisho mazuri, maji, basi akakaa pale na familia yake akiwa na watu wake, familia yake yote.
Sawa sawa.
Baada ya Tera kufa ndio Ibrahimu akapata wito wa kutoka Harani. Kwa hiyo Ibrahimu akatoka Uri kuja Kanani. Alitoka Harani kuja Kanani. Na Harani ipo juu hapo Syria hapo, ni kati ya Syria na Iraq.
Sawa sawa.
Ipo katikati hapo.
Ndio.
Sasa hata ukiingia kwenye Google, uta Google hicho kitu utakikuta kiko pale. Sababu hiyo ni historia ambayo ni fact history.
Sawa sawa.
Ya, kuna jamaa yangu mmoja ilibidi aende kutembelea kule na akaona.
Ndio.
Na mimi nataka nikatembee siku moja maeneo hayo. Si kwamba nisome tu historia alafu nisitembelee. Sasa Ibrahimu katika Mwanzo 12 Mungu anampa wito sasa.
Ndio.
Toka katika nchi ya baba yako uende katika nchi ambayo nitafanyaje? Nitakuonyesha.
Nitakuonyesha.
Ehe, na atakaye kubariki amebarikiwa, na atakayekulaani atafanyaje? Amelaniwa. Na katika wewe mataifa yote atafanyaje? Watajibarikia. Kwa hiyo Ibrahimu akamchukua Rutu, mtoto wa kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Naori.
Ndio.
Ehe, maana Naori alikuwa amekufa. No, sorry. Kakake alikuwa anaitwa Harani.
Ndio.
Kwa alikuwa amekufa, kwa hiyo yule Rutu akawa chini ya malezi ya Ibrahimu. Kwa hiyo pale Harani akamwacha kaka yake mmoja anaitwa Nahori. Sawa sawa, ambaye alichukua jina la babu yao ambao aliyomzaa Tera ambaye anaitwa Nahori.
Ndio.
Sasa Ibrahimu akashuka katika nchi ya Kanani, Ndo akahamisha makazi yake wapi? Kanani, akiwa na Rutu na mkewe anaitwa Sarai, na pamoja na utajiri wake wa mali ambayo alikuwa nazo, ng'ombe, mifugo mbalimbali, pamoja na watumwa ambao alikuwa nao.
Sawa sawa.
Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wakakaa pale Kanani, ndo wakajenga bezi yao ya maisha.
Tupo pamoja.
Ila walikaa muda mchache wakapata njaa. Ibrahim akashuka wapi? Misri.
Ndio.
Aliposhuka Misri kwa ajili ya kupata chakula, sababu wa Misri ingawa ikitokea ukame wao walikuwa na mto Naili. Mto Naili uje kukauka.
Okay.
Sasa ndio wanakuwa wanafanya irrigation. Wa Misri walikuwa wanafanya irrigation toka zamani tu. Kwa kufuata chakula ndio ikatoka ule mkasa, Farao akampenda mkewe. Baadaye Mungu akampiga Farao mapigo ili asimguse mkewe wa Ibrahimu.
Ndio.
Farao alipogundua akamfukuza Ibrahimu na mali zake zote. Unaona? Na hapo pia Ibrahim pia akampata mjakazi anaitwa Hajiri Misri. Kwa hiyo wakapanda tena wapi? Nchi ya Kanaani. Ndio wakakaa kule wakaishi.
Okay.
Ibrahimu alikuwa hana mtoto na Sara alikuwa ni mgumba. Sasa kuna mchakato pale. Lakini sasa kuna pointi moja hapo. Mungu alimwambia, hebu nisomee andiko hili.
Sawa.
Wakati yupo Kanaani, ametoka ile nchi ya Haran kuja Kanaani, wakati Mungu amempa baraka.
Ndio.
Ukisoma sura ya 12 mstari wa 7, utaona Mungu anamwambia Ibrahim, mzao wako au wazao wako nitawapa nchi. Hebu nisomee
Okay. Sura ya 12 mstari wa 7.
mstari wa 7.
Mwanzo. Sawa. Mstari wa 7 anasema hivi. Bwana akamtoa Abrahamu akasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea.
Soma vizuri. Asante. Kwa maana wakati amefika ile nchi tu, Bwana akamtokea. Akamwambia uzao wako nitawapa nchi hii.
Hii.
Ingawa kuna unabii pia wa Yesu hapo.
Sawa sawa.
Nisema kwamba kuna mambo ya kiroho tutakuja kuiangalia wakati mwingine.
Mwingine.
Sababu ile nchi ya Kanaani haishii tu katika hoja ya kijiografia tu peke yake.
Sawa sawa.
Haishii katika masuala tu ya kimwili peke yake. Kuna future ambayo Mungu ametengeneza mpaka anatokea Yesu, kuna future iko pale. Sasa mpaka hapa eh?
Sawa sawa sawa.
Sasa uzao wako nitawapa nchi hii.
Hii.
Sasa ni uzao gani ambao unapewa? Sasa baada ya hapo kuna kitu ambacho mtangazaji kinatokea. Tunapata sasa katika issue moja inayotokea katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 16, utaona zaidi mkewe Ibrahim baada ya kuona hapati mtoto akampa nani?
Ndio.
Ibrahimu mjakazi wake ambaye anaitwa Hajiri.
Mjakazi. Ndio.
Wakajipatia mtoto anaitwa Ishmael. Kuna mkasa mkasa huko pale, alifukuzwa tena akarejeshwa na nini, mimba yake kata na mimba. Lakini point inayokuja ni kwamba Mungu alikataa huo mpango wa Ibrahimu na Sara.
Sawa sawa.
Sasa mpaka hapa eh?
Ndio.
Sababu uzao ambao ulikuwa unatakiwa utolewe ulikuwa ni uzao kati ya Ibrahimu na Sara, mke wake wa ndoa.
Sawa.
Ndio maana ukisoma Mwanzo 16 utaona Ibrahimu akamuingilia Hajiri.
Ndio.
Ile kwa habari ya Hawa, ya Sara, Ibrahimu akamjua Hawa.
Ndio.
Ndio maana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza kuendelea, Adam akamjua Hawa akapata mimba.
Okay. Hawa
Biblia imetenganisha neno kujua ni baina ya mke na mume wa ndoa.
na mume.
Ila akiwa suria, mtu wa kando, inaandikwa akamuingilia, inatofautisha. Sasa mpaka hapo eh?
Sawa.
Kwa hapo Biblia inatofautisha kwamba Hajiri ingawa alipewa kuwa mke wa Ibrahim, lakini mkataba wa kindoa wa halali ya kimbingu ulikuwa ni kati ya Ibrahimu na nani? Na Sara. Sasa hiyo inakupa mambo mengine ya ndani eh? Sasa tukija katika position hiyo alipotokea Ishmaeli. Sasa katika Mwanzo sura ya 17 Mungu alikataa ule mpango. Kwa Mungu akaanzisha agano lingine, akalinyua agano na Ibrahim. Na Ibrahim akamwambia Mungu kwamba lau Ishmaeli akae wapi?
Kwa mbele zako
Mbele zako. Wakati Mungu anamwambia Sara mkeo atapata nini?
mtoto majira kama haya mwakani.
Mtoto ambao utamwita jina lake Isaka, ambao agano langu nitalifanya agano langu imara kwake.
Sasa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Lakini kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, pia nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Kubwa.
Na ukisoma sura ya 16 pale nyuma yake utaona Ismaili alikuwa amepewa na nchi yake ya kukaa. Ibrahimu hakupewa, Ismaili hakupewa nchi ya Kanani.
Sawa sawa.
Alipewa katika kuanzia ule kijito cha Misri mpaka Shuri, ambao unaelekea mto Frati. Sasa mpaka hapo eh? Sasa hapo ndipo leo kuna mgogoro ndugu zetu wa upande wa Uislamu.
Ndio.
Wao wanalazimisha nchi ya Kanani Iwe pia nchi ya Ishmaeli.
Okay.
Sasa paka hapa eh?
Ndio.
Ingawa Qur'ani, katika Qur'ani inakataa hilo jambo. Nchi ya Kanani utaona katika mjibu wa Qur'ani wanapewa nani? Watoto wa Yakobo.
Sawa sawa.
Sasa paka hapa eh?
Ndio.
Na sijui kwa nini wanapindua haya maandiko, lakini huo ndio ukweli. Labda tunisomee Biblia kidogo.
Ndio.
Tuangalie eneo ambalo alikaa Ishmaeli ambao Mungu alimkataa, lakini hakumkataa kwa maana hamtaki kwamba ni kitu kibaya, kitu haramu. Maana kitanda kizai ya nini?
Okay.
Haramu.
Haramu.
Hata mimi nawakosoa Kristo ambao wanamtukana Ishmaeli.
Okay.
Ishmaeli ambaye Mungu alimbariki na akawa tajiri. Sawa eh?
Sawa.
Mungu alimkataa katika eneo la agano. Si kwa sababu yeye ni mtoto, aliozaliwa nje ya Sara, hapana. Kwa sababu Mungu haingiliwi, Mungu hapangiwi mipango yake. Nisome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 25.
Ndio.
Hebu nipe mstari wa 9 tuone hapo.
Mstari wa 9 anasema Isaka na Ishmaeli wanawe wakamzika.
Mstari wa 6.
Anasema lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Abrahamu, Abrahamu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe.
Ndio.
Wakati wa uhai wake waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kademu.
Unaona point hiyo? Ina maana utaona bayana kwamba Ibrahimu kando ya Ishmaeli, na watu wanataka tu Ishmaeli na Isaka.
Ndio.
Lakini Ibrahimu alizaa watoto wengine 6 baada ya Sara kufa. Alimuoa mke mwingine anaitwa Ketura.
Okay.
Unaona wakati Hajiri pia hayuko pale. Akazaa watoto nini 6 ambao kina Zimran, utaona kina Medan, Midian, Madai, Ishbak, Sua. Hao walikuwa ni watoto wa nani? 6 wale wa Ibrahim. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa hebu rudi mstari ule wa 5 hapo juu tuone.
Abraham akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Mstari wa ngapi?
Wa 5. Lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Abraham, Abraham akawapa zawadi.
Asante. Kuna maana Ibrahimu alimpa kila kitu nini? Isaka. Sababu hiyo ndio ilikuwa ni agano lake na Mungu. Kwa Isaka tabaki na Kanani, na hao watoto 6, watoto 7 sasa akiwemo na Ishmaeli wakaondolewa katika eneo hilo. Ila hapo juu, hebu mstari wa kwanza tuone.
Abraham alioa mke mwingine jina lake kitwa Ketura. Akamzalia Zimran na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Sua.
Ambaye nishawasema sawa sawa.
Ndio.
Tuje katika mstari wa 10 sasa pale chini.
Katika lile shamba alilonunua Abraham kwa wazawa wa Hethi, huko ndiko alikozikwa Abraham na Sara mkewe.
Endelea. Sasa hilo shamba je liko wapi? Liko Kanani mpaka leo.
Okay.
Inaitwa Makpela mpaka leo na lina maiti zote 6.
Okay.
Za Ibrahim na mkewe pamoja na Isaka na Rebeka pamoja na Yakobo na Lea.
Okay.
Unajua watu washatoboa ile kaburi. Walikuwa wanataka wachungulie.
Okay. Sawa sawa.
Ndio sultani wa Ottoman akapiga marufuku, akajenga pale jengo kubwa sana pale la zege kaziba. Lakini walichungulia kuta kuna maiti ngapi? 6.
Sita.
Hii ni true history.
Okay.
Zimelazwa hapa Ibrahimu, hapa Sara.
Sara.
Wale ambao wanafikiri kwamba mtu akifenda mbinguni sijui watasemaje. Haya. Sasa tuendelee chini.
Okay. Ikawa baada ya kufa kwake Abrahamu, Mungu akambariki Isaka mwanawe, naye Isaka akakaa karibu na Beer-lahai-roi. Hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli mwana wa Abrahamu, ambaye Hajiri Mmisri mjakazi wa Sara alimzalia Abrahamu.
Ndio. Nebayothi.
Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi na Kedari na Abdeel na Mibsam na Mishma na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Yeturi na Nafish na Kedema.
Nebayothi, Kedari. Ndio.
Hao ndio wana wa Ishmaeli, na hayo ni majina yao katika miji yao na katika vituo vyao, maseidi 12 kwa kufuata jamaa zao.
Endelea.
Ishmaeli aliishi miaka 137 akakata roho, akafa, akakusanyika kwa watu wake. Wakakaa toka Havila mpaka Shuri unaoelekea Misri kwa njia ya kwenda Ashuru. Akakaa katikati ya ndugu zake wote.
Asante. Kumbe Ishmaeli hakuzikwa Kanani.
Kanaani.
Kwa alikaa kutoka Havila mpaka kwenda mpaka Shuru. Sasa hii unaichukua hii bahari ya Sham pale. Sawa eh?
Ndio.
Ambayo inagusia pale katika kijito cha Misri.
Ndio.
Unapandisha mpaka Ashuru. Ashuru ukisikia roho Ashuru ni eneo ya Iraki.
Okay.
Kwa mpaka wao ni mpaka wa Iraki na mpaka huko wa Misri. Sawa? Kuelekea huko mashariki. Ambao unachukua hiyo nchi ya Saudia mpaka unaichukua leo hiyo.
Okay.
Kasoro huko Yemen.
Hiyo ilikuwa ndio nchi ambayo ilikuwa inakaa nani? Ishmaeli na uzao wake, si Kanani.
Wake.
Kwa Kanani pakabaki ni sehemu ya nini? Ya Isaka. Kwa mujibu wa hiyo historia hakuna mtu atadinai huo ukweli wenyewe. Sasa mpaka hapa eh?
Sawa sawa.
Sasa tuje tutoke sasa kwa Ibrahimu sasa, ambao ndio walipewa hilo agano pamoja na mzao wake ambaye ni Isaka.
Ndio.
Isaka akaja akamzaa mtu mmoja anaitwa Yakobo, akamzaa na Esau ambao alikuwa ni mapacha.
Sawa sawa.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Lakini katika wale Yakobo na Isaka, Yakobo na Esau, Mungu akamchagua nani? Yakobo.
Okay.
Akamwacha Esau. Na Esau pia Mungu alimbariki, alimpa eneo la Seiri. Seiri ndio huko upande wa mto Jordan, nyuma ya mto Jordan huko ndio leo ambao ni nchi ya, umeona nchi ya Jordan.
Ndio.
Hii imemeza mpaka nchi ya Ishma, nchi ya Esau. Mpaka unaenda huko maeneo ya Midian, Saudi Arabia huko.
Okay. Ndio.
Yote ilikuwa ni nchi ya nini? Ya Esau.
Hapo nakuaga na swali kidogo, ukisema Mungu alimchagua Yakobo sio Esau, unamaanisha nini? Mungu alimchagua au Yakobo aliiba baraka za mwenzake?
Kwa mujibu wa Biblia, Yakobo alichaguliwa akiwa tumboni. Sasa hii ya kuiba ni wasiwasi wa mama yake tu.
Okay.
Agizo lilikuwa linatimia. Kwa mfano kama Mungu alimwambia Daudi kwamba atakuwa mfalme wa nini? Wa Israeli.
Okay.
Wakati huo kuna mfalme yupo anaitwa Sauli. Kwa akili ya haraka haraka unaweza kumuua Sauli. Hata ndugu zake atumue jamaa tuchukue nini? Lakini Daudi alikataa, alivumilia mpaka wakati wa Mungu ulivyofika na akachukua nchi ya Israeli. Kwa hiyo Yakobo angevumilia, angechukua tu katika nafasi ambayo Mungu kama amemwahidia. Lakini yeye akaanza faster tu kwa hofu ya mama yake. Sasa hiyo ni jambo lingine.
Okay. Sawa.
Sasa nchi ya Yordani ina makabila mawili pale. Kuna watoto wa Rutu ambao walikuwa wanakaa mtoto wa Rutu wa kwanza alikuwa anaitwa Moabu na wa pili alikuwa anaitwa Amoni. Au katika nyuma ya nchi ya Yordani ambayo leo ndio nchi inaitwa Yordani leo, na huku chini kusini alikuwa anakaa Esau ambao wamemezwa leo.
Sawa sawa.
Kwa leo hata leo Waarabu wa leo utashangaa wana kizazi cha Esau momo, wana kizazi cha Moabu, wana kizazi cha Amoni. Tuko pamoja? Na hizo nchi zote zikawa maadui wa Yakobo au wa Israeli.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo Yakobo kulingana na mchakato wake ambao alikuwa nao ndo akaja akabarikiwa,
Sawa sawa.
akaitwa Israeli.
Israeli.
Maana Yakobo ni mnyang'anyi, neno Yakobo ni mnyang'anyi. Kwa akaitwa mnyang'anyi.
Hilo jina Yakobo.
Haya majina pia yanamata.
Okay.
Yakobo alikuwa ni mnyang'anyi, alimnyang'anya hata yule kaka yake mzaliwa wa kwanza tena mara mbili tena akaja ya kwanza waliuziana Ya pili akafanya fix pale.
Nani baraka zake? Ndio.
Lakini kule kwa mjomba wake kule Haran sasa, kule ambako Ibrahimu alitoka.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa? Na Ibrahimu wakati anatoka alimwacha kaka yake Naori. Na yule Naori alimzaa Besueli na Besueli akamzaa Laban. Tuko pamoja mpaka hapo?
Okay.
Ehe. Sasa na Labani akazaliwa na mdada yake anaitwa Rebeka. Kwa Isaka Ibrahimu anamrejesha kwa nani? Kwa ndugu zake, kwa kaka yake kule. Kwa akaja akamuoa nani?
Okay.
Rebeka kutoka kwa kaka yake, ukoo wa kaka yake kule Nahori. Kule kule Haran. Je, nikwambie habari njema.
Ndio.
Watu wa zamani walikuwa waoe ovyo ovyo. Wanaoa katika tamaduni zao, koo zao. Leo vijana leo wamepagawa, wameacha mila. Mtu tu wa Dar es Salaam hapa basi na binti tu mrembo, miguu ya bia, anasisimuka mwili, anavuta. Kinaumana, magonjwa, tabia, uchawi na mambo kama hayo yanawakumba na ndoa zikai. Watu wa zamani, Ibrahimu yuko pale Kanani, si kwamba Kanani kuna walembo, walikuwepo. Hata Esau aliona walembo akawaoa wawili pale. Lakini Isaka alimwambia Yakobo, usioe Kanani, nenda kuoe umamani huko kwenu, nenda kwa kuoa kwa wajomba zako, kwa umamani kule. Na Isaka naye alioa kwa nani? Kwa wajomba zake, kwa babake mkubwa, na akamuoa Rebeka. Kwa hiyo inakuja huyu Yakobo anakuja kumuoa mdogo wake, mtoto wa kaka yake Rebeka,
Okay.
ambaye anaitwa nani huyu Yakobo, ambaye anamuita anaitwa, maana Labani ni mtoto wa Labani, alikuwa ni mtoto wa Labani, ni mtoto wa Besueli, ambaye na Besueli kuna ile ndo mtoto wa Nahori, sawa?
Ndio.
Kwa Besueli na Isaka ni mtu na kaka yake, sawa sawa. Kwa hiyo Yakobo akaja akamuoa nani?
Ndio.
Rebeka. Na huyu nani huyu Yakobo akaja akamuoa Lea na Raheli kutoka kwa nani?
Raheli.
Kwa mjomba wake Labani.
Okay, sawa sawa.
Sasa paka hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo pointi inayokuja hapo, walikuwa wanatunza damu yao. Mpaka leo Wayahudi wanatunza nini? Damu yao.
Damu zao.
Sijui kama nyewe wae mnafanya hicho kitu kama hicho au ni kuzoazoa tu, ndio mambo yanakuwa ni magumu magumu yasiyoeleweka. Tuko pamoja? Watu wa zamani waliangalia koo, waliangalia pia na imani. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinatakiwa vizingatiwe. Gharika ilivurugika, ilifanyika kwa sababu watu waliacha, walifanya hybrid. Yaani wale wana wa Mungu, ukoo ule wa Seti ukaja ukaoana na ukoo wa Kaini.
Ndio.
Ukoo wa Kaini ulikuwa ni mkoo muovu mno, haumchi Mungu. Kwa wakazaa hybrid.
Kumbe ile neno linamaanishaga walioa wana wa nchi nikajua walioana na majitu ambayo yalikuwepo kabla Mungu hajamuumba Adam na Hawa.
Si kweli hapo ina bumbwa bumbwa, mapepo hayazai.
Okay.
Majini haiwezi kuzaa na wanadamu. Hii ni bumbwa bumba, hata usikie tu nimezaa na jini, hawa tu unawaona. Ni uzushi tu, angalia nimeoa jini, visa vyote bali nimeoa jini, atupe watoto wako wa kijini wako wapi? Ni uzushi tu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ile ni Mungu anakataa watu ambao wanaamini katika imani na zile koo zake ambazo amezitengeneza kuoana watu wengine.
Ndio.
Kwa mfano, hebu nipe somo hili, andiko hili. Sura ya 7 kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza mpaka wa 4, nisomee.
Kumbukumbu la Torati. Sawa. Sura ya 7 mstari wa 4.
Ndio. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Muhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa.
Ndio.
Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao.
Ndio.
Binti yako usimoze kwao, wala mtoto wako wa kiume kuoa kwao, kwa kuwa atamkengeusha mwanao asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine.
Asante.
Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi.
Muone? Kwa Mungu alikataza kabisa wasioane na wale makabila.
Okay.
Na baadaye hawakusikia. Ukisoma ile Waamuzi sura ya 2, hawakusikia, wakaoana nao.
Okay.
Kwamba watakuwa mwiba mbavuni mwenu siku zote.
Okay.
Maana leo Wayahudi pale kuwatoa wale wakazi wa pale ni ngumu. Ni ngumu mno. Ni vita ambavyo vitakoma.
Okay.
Vita ambavyo vitafanyaje? Havitaisha kwa sababu wamefanya intermarriage.
Okay.
Mungu anasema kwamba waondoeni, na kama ungeondoa ile nchi isingekuwa na vita mpaka leo hii.
Sawa sawa.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Kwa leo na pia tujifunze kuoa ovyo ovyo. Ndoa zimevurugika sana. Hali imekuwa ni ngumu sana kindoa. Sababu tunaoa ovyo ovyo bila kuzingatia mambo mazuri, mambo ya hekima. Na vijana leo, Gen Z wa leo umetanguliza hashiki mbele kuliko hekima na maadili.
Kweli.
Tuko pamoja eh?
Sawa sawa.
Sasa tuje katika historia yetu Bwana Simulizi.
Ndio.
Kwa hiyo Yakobo ndio anaitwa Israel baada ya kubarikiwa.
Israel.
Maana Israeli kwamba ni yule aliyeshindana na Mungu na wanadamu akashinda.
Sawa sawa. Akashinda.
Maana Yakobo, ingawa hapo watu wanachakachua wanafikiri kwamba ushindi ule ni kwamba walipigana mangumi na mieleka akamshinda Mungu. Hiyo tu ni lugha tu sio nzuri.
Ndio.
Sababu Yakobo alivyoguswa kwenye upaja hapa alianguka akawa kama mlemavu eh.
Ndio. Sawa sawa.
Hiyo ni power yule malaika wa Bwana alikuwa anapambana naye.
Ndio.
Sawa eh? Lakini point ilikuwa pale Yakobo alikuwa anagombania haki yake ya msamaha. Ndio maana akaitwa nini? Israeli.
Okay.
Amshindana na Mungu na Adamu akashinda. Kwa hiyo watoto wake wakaitwa wana wa nini? Wa Israeli. Kwa hiyo mtoto wa kwanza kwa anaitwa Reubeni, ambaye yeye alipanda kipanda cha baba yake ambaye alilala na suria baba yake Bilha.
Okay.
Yaani wewe kama mwanamke wale masuria, jua suria wako eh.
Okay.
Jua zamani kidogo unakuwa una mke alafu na wale masuria wajakazi ndio ulikuwa unaruhusiwa kuwa nao.
Ndio. Okay.
Ila kwa ruhusa ya mkeo.
Sawa sawa.
Sasa yule Reubeni akalala na huyo. Kwa hiyo akala laana. Leo na vijana leo kuna jambo moja kwa niko mtaani wanasimulia kwamba babangu ana wake wengi na mimi nilikuwa nalala na wake wa baba zangu.
Okay.
Nikajua tu tena na laana huwezi kwenda mbali eh.
Kweli.
Huwezi kushare na baba yako bwana kitanda.
Sawa sawa.
Reubeni alishushwa kwenye uzaliwa wa kwanza akachukua Yuda. Akachukua Yusufu sore. Kwa hiyo akaja kazaa wale 12 na binti wa 13 anaitwa Dina. Wa kwanza kwa anaitwa Reubeni. Wa pili alikuwa anaitwa Simeoni. Wa tatu alikuwa anaitwa Lawi. Wa nne anaitwa Yuda.
Yuda.
Hapo utampata Isakari, utampata Zabuloni, utampata Asheri, utampata Naftali, utampata Yusufu, Benjamin mpaka hao 12. Sawa eh? Sasa katika hao 12 Yusufu ambaye alikuwa ni wa pili wa 11.
Ndio.
Babake akamchagua kuwa mzaliwa nini? Wa kwanza. Maana Yusufu alikuwa ni mtiifu, alikuwa si kama mzushi wale ndugu wengine ambao walikuwa ni makanjanja kwa Kiswahili cha leo.
Okay.
Ehe, baba anawatuma kufuga kule, kuchunga kondoo, sometimes wanafanya vitu ambavyo havifai. Sasa Yusufu anawasemea. Kwa Yusufu alikuwa na baraka. Siwezi kusema habari za Yusufu mpaka akaenda Misri.
Sasa.
Kwa kuuzwa na ndugu zake.
Ndio.
Maana wanataka kumuua ili wamuondolee sababu alikuwa anawashtaki. Wakamuuza kwa Waishmaeli. Waishmaeli ndio hao watoto wa Ishmaeli. Walikuwa ni wafanya biashara. Jua Arabu ni wafanya biashara toka zamani, kwani watu kwa mahama eh. Kwa Waishmaeli wakamchukua nani Yusufu?
Sasa.
Wakaenda wakamuuza mtumwa kule. Ndio hapo tujue kwamba Waarabu na Waisraeli wapatani toka leo. Kwa akamuuza Yusufu kule kwa Farao na kwa mkuu wa majeshi ya Farao, na kule akapata kesi ya kubaka, ya kusingiziwa eh.
Ndio. Ndio. Sasa. Sasa.
Akaenda jela, akapata kibali cha Mungu, mwisho akaja akatafasiri ndoto za Farao, akaja kuwa waziri, akawa kwa regent. Wako wanamuita waziri mkuu wa Misri, lakini haifai, yeye alikuwa ni regent.
Okay.
Yaani alikuwa anatawala baada ya kiti cha Farao. Kwa nchi yote ya Misri ilikuwa juu yake. Kwa akawa tajiri na mtawala mkubwa, na historia yake ipo hata katika mabampa ya nini ya kale ya Kimisri kwamba kuna mtawala ambaye alitawala baada ya Farao.
Sasa. Kwani alikuja kutawala kabisa nchi yenyewe
Sikuwa na Farao alimwambia hivi, nchi yote iko chini yako, majeshi yote na watu wa Misri, kasoro kiti changu.
au alikuwa chini? Ndio. Okay.
Kwa hiyo Farao hakujua chochote. Kwa hiyo lazima umuone Yusufu. Jua si mtu mkubwa sana.
Okay.
Sasa mwisho wa picha sasa wale watu 12, 11 waliobaki kule chini ya Yakobo kule Kanaani, sababu Yakobo alikuwa ni tajiri, dunia ikapata njaa. Ilipopata njaa, Yakobo alikuwa na pesa, tajiri, alikuwa anatuma watumwa na ngamia na mapunda na wakiongozwa na wale vijana wake wale 10 na wale wa 10 sasa, maana Benjamin mdogo amebaki na baba yake kuja Misri. Ndio hicho ndio kisa kutana na nani? Na Yusufu. Yusufu aliwajua waliomuuza, lakini aliwasamehe. Ndio ilikuwa ndio sababu ya kwanza ya Waisraeli kuhamia wapi?
Misri.
Misri. Ndio akatuma magari akamchukua na baba yake.
Sasa.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Kwa ndio Waisraeli wakahamia Misri wakawa ni matajiri. Sasa hapa tunapata kutoka. Kwa hivyo kuwa na nguvu, Farao akasema hawa jamaa watakuwa na nguvu kutushinda sisi. Kwa akafanya hila sasa kuanza kuwatesa na kuanza kuua uzaliwa nini wa kwanza, wale wanao watoto wa kiume wa Kiisraeli, ili kupunguza ile population yao na kufanya vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa ndipo akatokea Musa na Mungu akamprotect katika nchi ya, akatunzwa katika nyumba ya Farao. Mungu ni wa ajabu sana eh? Unaua, lakini yule ambaye anakuja kuwakomboa unamtunza wewe mwenyewe. Kwa hiyo Musa akakuwa, kisa chake kiko pale, tuweze kusimulia kisa cha Musa, akaja akawa mkombozi wa nini? Wana wa Israeli. Wakatoka wapi? Misri. Sasa mbona wanapinga historia hiyo? Wapo hao Afrocentric hawa na Eurocentric.
Ndio.
Eurocentric, nikisema Eurocentric unanielewa eh?
Wale wa Ulaya.
Ehe, Eurocentric ni mfumo mmoja wa ukuu wa wazungu.
Ndio.
Wazungu wanajitengenezea mazingira kwamba kila tamaduni kubwa duniani wamejenga wao.
Ndio.
Maana hizi movie wanaact Nimrod ni mzungu.
Okay.
Sawa?
Okay.
Wanaact Daudi mzungu, mafarao wazungu. Hiyo inaitwa Eurocentric.
Okay.
Sasa wanapambana
Yesu mzungu
ukuu wa wazungu. Na leo tumeasilika leo mpaka ng'ombe akiwa mzuri ng'ombe wa kizungu, inzi mzuri inzi wa kizungu.
wa kizungu.
Hiyo ni madhara ya Eurocentric ambao leo wanang'ang'ania utamaduni wa Misri pia.
Okay.
Sasa leo wanapambana watu wanaitwa Afrocentric. Afrocentric ni watu weusi sasa wa Marekani na Afrika huku ambao nao wanabishana hawa Eurocentric. Kwa hiyo Eurocentric ni Afrocentric ni breed ya Afrocentric.
Ni
Na ni Afrocentric ni breed ya Eurocentric.
ndio
Hawa Afrocentric wanasema kwamba utamaduni wote dunia nzima umeundwa na nani? Na Mwafrika, mtu mweusi.
Mwafrika. Kuwa Mwafrika.
Kuwa Mwafrika, Ibrahimu Mwafrika, Daudi Mwafrika, Yesu mweusi. Umeona eh?
Ndio.
Ni mle mle wote ni wabaguzi.
Waisraeli wa kweli weusi.
Sasa hao ndio wanabishana hapo. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa kwa hiyo kwa picha hiyo ambayo iko, Musa akawatoa wale Waisraeli akawapeleka. Sasa nataka nijenge historia kidogo hapo.
Ndio.
Wanaopinga hasa Eurocentric pamoja na Afrocentric wanakataa kwamba Waisraeli waliishi Misri. Wanakataa kabisa.
Kuna wanaokataa kwamba Waisraeli hawajawahi kukanyaga kabisa Misri.
Eurocentric pamoja na Afrocentric wakubali.
Ndio.
Wanasema maana Eurocentric lazima waikatae Biblia na Afrocentric ili watimize historia yao ya kizushi.
Okay.
Ukishakataa Biblia, ndio maana hawataki kabisa Biblia. Wana deny ile historia ya kibiblia. Sasa wale archaeologists wametoka kutoa majibu mazuri sana.
Ndio.
Si kwamba bahari ya Shamu Farao alitupwa na majeshi yake.
Ndio.
Kwenye bahari ya Shamu wamekuta ile magari ya Farao chini ya vilindi vya maji kule kwenye ardhi ya bahari ya Shamu. Wamekuta kuna magari ya Farao yaliyokatika yale mengi ya kutosha.
Okay.
Na paka na mafuvu ya wale wanajeshi chini ya kule ya bahari, ambao wakipima ni miaka ambayo inaongea wakati wa Musa.
Sawa sawa.
Sasa paka hapa eh? Kwa hiyo hapo Afrocentric na Eurocentric unafeli. Kwa hiyo historia ya Biblia ni historia ya kweli kabisa.
Sawa sawa.
Sasa Waisraeli wakafika ile nchi, kuna historia hapo ya jangwani miaka mingi, wakaja wakaingia katika nchi ya Kanaani wakiongozwa na Joshua na Caleb. Kwa hiyo wakaichukua mpaka hiyo Gaza ambayo wanaigombania leo. Gaza ilichukuliwa yote. Gaza na nchi yote ile ya Kanaani ikawa chini yao. Kosa lao walivunja kumbukumbu la Torati 7 kuoana na wenyeji.
Okay.
Hawakuwafukuza wote, wakawa mwiba mbavuni mwao. Kwa hiyo wakaanza kutawaliwa na wakainuka hao Wafilisti ambao pia walikuwepo pale. Kipindi cha Ibrahim pia walikuwepo Wafilisti. Walikuwa wanakaa maeneo ya huku kusini mwa Kanaani. Si nchi yote. Kusini mwa nini? Mwa Kanaani.
Mwa Kanaani.
Sasa ndio Wafilisti ndio kuja wakawa na nguvu, wakaanza kuwatawala Waisraeli pamoja na Wakanani na kadhalika. Nikatokea hiyo beto mpaka akachaguliwa Sauli, mpaka akaja Daudi. Daudi akaja akawashinda makabila yote ya wakati ule wakiwemo na Wafilisti, na akatawala ile nchi mpaka Syria, akatawala ile nchi mpaka Yordani yote. Akawa mkubwa sana huyo Daudi pamoja na mwanae Sulemani. Sulemani alivyokufa, tuko pamoja eh?
Ndio.
Mwanae anaitwa Rehoboamu akasimama mahali pake. Hapo nchi ilikuwa United Israel. Nchi hii moja. Tuko pamoja? Ingawa hapa nyuma nimeacha kidogo kabla ya Sauli, kulikuwa kuna waamuzi.
Ndio.
Kwa maana Mungu hakutaka Waisraeli wawe na mfalme. Nataka waishi kijamii na kikoo ili wasilipe kodi. Yaani unaniambia leo Tanzania ulipe kodi.
Okay.
Wewe pale nyinyi katika na kiongozi wenu wa ukoo au eneo hilo basi natosha eh?
Ndio.
Amlipe nini?
Kodi.
Kodi. Nyinyi mnaishi in peace. Mnatoa tu hela ya zaka tu kwa ajili ya huduma ya kiroho ya hekalu. Lakini walipong'ang'ania mfalme basi mambo yakawa na mambo ya kodi yakaingilia pale. Na leo rafiki yangu simulizi, kwani ugomvi wa nchi zetu ni nini? Si ni kodi?
Okay. Kodi ndio.
Ni kodi. Hata hapo Tanzania tu leo utaka kuagiza gari Japan hapa kafanya ile IST. IST Japan ni kama milioni 8. Lakini paka ulipe kodi, ukija leta hapa na yale makodi utailipia zaidi ya hiyo hela leo ya Japan. Inakuwa paka milioni 20, leo ifikie 22 hiyo USD, lakini kwa Japan ni milioni 8 USD.
Sawa sawa. Ndio, 22 23.
Kwa hiyo kodi ndio tatizo kubwa. Maana katika ufalme wa Mungu utakuwa huna kodi. Sasa baada ya hapo sasa Sulemani alipokufa, maana alikuwa ana makodi mengi sana, sababu alikuwa na wake 300, wanawake 700 na masuria 300.
Ndio.
Sasa kuwalisha hao ilibidi anyonye sana wananchi kwa kodi kubwa. Ingawa alikuwa ni mfalme mkubwa sana Sulemani pamoja na Daudi. Sasa mwanae alipokalia kile kitu, wananchi wakamfuata, bwana baba yako atupiga kodi kubwa, tupunguze nini? Ushuru. Sawa eh? Sulemani na mtoto wa Sulemani Rehoboamu akafikiria, akaenda akawafuata wazee, yani wale viongozi ambao walikuwa wanatawala na baba yake. Hebu nishauri inakuwaje? Jamaa akamwambia, bwana punguze nini? Kodi. Wao watoto wakutumikia.
Okay.
Akaenda kwa vijana. Bwana vipi inakuwaje? Akamwambia bwana, vijana ambao sasa amewachagua sasa kuwa watawala wenza sasa wakati huo.
Ndio.
Nyie mnasema wasikupe shida hawa watu, waongezee kodi maradufu. Tena uambie hivi, kidole cha baba yangu, kidole changu cha mwisho hichi ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu.
Ndio.
Kama baba yangu alipiga kwa mijeledi, mtapiga kwa nge. Akaenda akatoa hiyo hotuba baada ya siku tatu. Oh, wakasaliti kambi. Tuko pamoja mpaka hapa eh?
Ndio.
Hebu nisomee Wafalme wa Kwanza sura ile ya 12, nisomee mstari wa 16. Utaona hapo ndipo ukatokea mpasuko ya yale makabila 12 ya Israeli.
Mstari wa 6.
16.
16. Anasema basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia, nao watu walimjibu mfalme wakasema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Haya, nendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli. Sasa ituze nyumba yako mwenyewe, e Daudi. Hivyo Israeli wakaenda zao hemani kwao.
Usitoke hapo. Ni baada ya kuwajibu hovyo eh?
Ndio.
Na hapa hata marais wajifunze. Wananchi waga wanataka kauli nzuri tu.
Wape kauli nzuri za kuwafariji, wahudumie masuala ya kiafya, sawa, wapunguzie ushuru wa kodi, mambo ya elimu watakutumikia. Lakini ukiwabana kwenye afya, kwenye elimu, kwenye kodi, lazima uasi utakuwe.
Utakuwepo.
Huyu jamaa naye akawa jeuri, akaenda akaunda, akakusanya jeshi kuwapiga wananchi, haurejeshi kwake. Hapo ndipo watawala wengi wanafanyaje? Wanakosea. Lakini kuna nabii alitokea pale akamuonya, ingawa akasikia.
Okay.
Hebu nasema mstari wa 20 na 21 utaona baadaye wakamchagua nani hapo?
Mstari wa 20 anasema, ikawa Israeli wote waliposikia ya kwamba Yeroboamu amerudi, wakapeleka watu wakamwita aje mkutanoni, wakamfanya mfalme juu ya Israeli wote, wala hapakuwa na mtu aliyeshikamana na nyumba ya Daudi ila kabila la Yuda peke yake.
Ehe. Asante. Na ukisoma pale chini pale na Wabenjamini pia wakajiunga pamoja na Yuda.
Okay.
Ikatokea uasi wa makabila 10 na makabila mawili. Kwa makabila mawili Yuda na Benjamin ndio wakaunda Yuda.
Wili, okay.
Na makabila 10 wakaitwa Israeli. Kwa utawala wa makabila mawili ukawa upande wa kusini, makao makuu yao yakawa nini? Yerusalemu.
Okay.
Na ile makabila 10 upande wao ukawa kaskazini, na makao makuu yao ya mji ikaitwa Samaria. Ikatokea Yerusalemu na Samaria. Hata hichi kisa utakisoma katika pia kitabu kile cha Yohana sura ya 4, yule mwanamke Msamaria na Yesu. Sema, je, Wasamaria wachangamana nani? Wayahudi.
Na hilo swali linakuwa nalo mara nyingi, kwa nini Wasamaria wanasema hawachanganyani na Wayahudi wakati ni wale wale wamoja? Najua kabisa watu wametoka kwa Yakobo.
Sawa. Baada ya vurugu zote haya mataifa haya mawili, kwanza wakawa maadui, walikuwa wanapigana wao kwa wao, na ni ndugu.
Ndio.
Kwa hawa wa kusini wakaitwa Wayahudi, hawa wapande wa juu wakaitwa Waisraeli. Lakini wale wale baba wao ni huyu. Kuna muda wanashikamana, kuna muda tena wanasaliti. Na upande huu wa makabila 10, wafalme wao wote walikuwa ni waasi. Hakuna mfalme hata huyu ambaye anasimama na Mungu upande ule wa kaskazini.
Okay.
Upande wa kusini kulikuwa na wafalme waasi na wafalme wa Mungu.
Sawa sawa.
Utampata mfalme mmoja anaitwa Asa, utampata mtu anaitwa Yehoshafati, utampata mtu anaitwa Yosia, Ezekiel, kwa ni wafalme wazuri tu katika upande ule. Sasa baada ya wale kuasi sana, Mungu akawasambaratisha mwaka wa 750 kabla ya Kristo. Mfalme wa Ashuru ambao ni yuko Iraq akaitwa Sargon, akaja akawakamata makabila 10, yale makabila 10 akawasambaratisha.
Okay.
Sasa
Akawakamata akawasambaratisha, sio akawachukua.
aliwachukua akawapeleka katika nchi inaitwa Kuza, si wapi huko nchi za mbali za mashariki.
Okay, hakuwapeleka nchi moja manake.
Ehe.
Akawa na wata. Okay.
Aliwatawanya mpaka wakapoteza utaifa wao. Wao walimchukiza mno.
Okay.
Alafu pale akachukua watu kutoka Iraq huko sehemu za mashariki akaweka wapi? Hapo. Sasa akuondoa wote, walibaki wale watu wa watoto, wanawake na wazee, ile nchi ilikuwa imebakia pale. Sasa wale watu wa mataifa wale waliokuja pale wakafanya wakaoana na wale Waisraeli wako pale, wale wachache waliobakia.
Ndio. Okay.
Ndio wakazaa kizazi kinaitwa Wasamaria.
Okay.
Kwa hiyo Wasamaria ni hybrid ya Waisraeli pamoja na watu wa mataifa. Sasa wao Wayahudi hao upande wa kusini wakabakia, ambao ni Wayahudi sasa hapa. Tuko pamoja?
Ndio.
Ambao ni Benjamin pamoja na Yuda wenyewe.
Na Yuda wenyewe.
Wanaitwa Wayahudi.
Wayahudi.
Lakini kuna baadhi hao Waisraeli hao upande wa kaskazini walikimbilia huku pia kujiokoa na mfalme Sargon. Kwa nao wakachangamana.
Okay.
Kwa neno Wayahudi likaja likabeba utambulisho wote baada ya hao wa kaskazini kusambaratishwa.
Wote.
Sasa Yesu anapokuja anaongea na Msamaria, alikuta kuna ugomvi kati ya Wasamaria na Wayahudi. Kwa sababu gani? Wayahudi walikata kuwatambua hao Wasamaria kwa sababu wasema hao ni hybrid
Okay.
ya wale watu mchanganyiko wa mataifa mengine na Waisraeli. Kwa hao walikuwa wanaabudu katika mlima ule wa Yakobo, hao wanaabudu kule Yerusalemu. Sasa Yesu akasema kwamba itafika wakati ambapo waabudu warisi hawatamwabudu Baba katika mlima huu wa Samaria ama wapi?
Wala kule Yerusalemu.
Yerusalemu kwenye hekalu. Ila waabudu warisi wataabudu Baba katika roho na nini? Na kweli.
Na kweli.
Unaona watu wa Mungu watakuwa hawana haja ya kwenda wapi? Katika maeneo fulani matakatifu ili kumwabudu Mungu. Ingawa leo wale waevangeliko wanataka kurejesha tena wapi? Yerusalemu.
Okay.
Muhammad akaja akapeleka watu Maka. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Huo ni uasi wa injili ya Kristo.
Sasa.
Sasa Nadhani umeelewa swali lako nimelijibu, eh?
Ndio.
Sasa hapo ndipo wakawa jina Wayahudi likabeba nini? Waisraeli wote, na ikatimia unabii wa Yakobo kuhusu Yuda. Hebu nisomee 49:9-8, kitabu kile cha Mwanzo.
Okay. Mwanzo 49 mstari wa 9.
Anza mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema, Yuda ndugu yako watakusifu.
Ndio.
Yuda ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia.
Ndio.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, na ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Asante. Kwa Yuda unabii ukatimia. Yuda amefanyaje? Sababu Wayahudi ni watoto wa nani? Wa Yuda. Sawa? Kwa Yuda mwanangu umeshinda, ndugu zako utafanyaje? Watakuinamia. Na Yuda ni mwana simba. Maana leo wanaitwa simba wa kabila la nini?
Wa Yuda.
La Yuda, ambao ni Kristo mwenyewe. Sawa, eh?
Okay.
Sasa na kwamba fimbo ya enzi haitotoka katika Yuda, kwamba ina maana ile ukoo wa Yuda utakuwa unatoa wafalme kina Daudi hao, kina Sulemani mpaka Yesu mwenyewe.
Sasa.
Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndio.
Sasa Yuda jina lake Wayahudi likabeba. Leo kuna sema kwamba Wayahudi wale 12 wale makabila 10 walipotea kabisa. Sio kweli. Walibakia na wakamezwa na nani?
Na Wayahudi wenyewe wa Benjamini na Yuda.
Na Yuda mwenyewe. Hapa tu nithibitishe kitu kimoja hapo.
Ndio.
Nisome kitabu kile cha Esther.
Esther.
Esther sura ya 3.
Ndio.
Sura ya 2.
Esther 2.
Mstari wa 5 nisomee.
Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Susa, mji mkuu, jina lake Mordekai, mwana wa Yairi, mwana wa Shimei, mwana wa Kishi, wa kabila la Benyamini.
Anaitwa nani? Myahudi.
Ni Myahudi.
Lakini kabila gani?
Benyamini.
Benjamini kwa ni mmoja ya makabila 12. Lakini Wayahudi wakameza.
Sawa sawa.
Hebu nisome sura ya 3 sasa. Sura ya 3 mstari ule wa 6.
Akaona haitoshi kumtia mikono.
Tuanze mstari wa 5.
Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hamuinamii wala kumsujudia, akaghadhabika sana. Akaona haitoshi kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila lake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wa Mordekai.
Asante. Muona kumbe Wayahudi wote hapo walikuwa katika nchi ya Iran wakati huo.
Ndio.
Kuna maana Wayahudi walikuwa wamebeba jina la nini?
La nchi yote ya kabila lote la Waisraeli.
La Waisraeli. Uthibitisho mwingine. Nisome kitabu kile cha Luka 1 mstari wa 36.
Sawa, mstari wa 36, 26.
36.
Luka 1. Okay.
Haifiki?
Ipo. Sawa. Anasema tena tazama jamaa yako Elisabeti.
2:36.
2:36. Anasema palikuwa na nabii mwanamke jina lake Ana, binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake.
Kwa hiyo huyu Ana ni kabila la nini? La Asheri. Lakini yupo katika Wayahudi.
Okay. Wayahudi.
Tuko pamoja?
Ndio.
Matendo 22
Matendo 22.
mstari ule wa 3.
Sawa. Mstari wa 3 anasema hivi, mimi ni mtu wa Kiyahudi.
Huyo ni Paulo huyo. Mimi ni mtu wa nini?
Wa Kiyahudi. Nilizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada.
Ndio. Tosha. Paulo anasema mimi ni mtu wa Kiyahudi.
Wa Kiyahudi.
Huyo ni Paulo huyo.
Ndio.
Kabila lake lilikuwaje? Hebu soma kitabu kile cha Wafilipi 3 mstari wa 5.
Wafilipi 3 mstari wa 5. Nilitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo.
Tosha. Umesikia? Kwa hiyo Paulo alikuwa anaita yeye ni Myahudi, lakini wa kabila la Benjamin.
Myahudi,
Yule Ana ni mtu wa kabila la Asheri. Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hao wote ni walikuwa wamemezwa. Kwa hiyo ina maana wale Waisraeli makabila 10 ingawa walipotezwa katika masuala ya na ule ufalme wa Sargon wa Ashuru, lakini masalia yao yalibakia katika nini? Huku upande wa Wayahudi na wakamezwa.
Kwa hiyo tukisema leo Wayahudi, humo ndani kuna Yuda, humo ndani kuna Benjamin, humo ndani kuna Asheri, humo kuna Naftali, wote wako humo ndani. Kwa hiyo Yuda ameshinda, Wayahudi wamebeba jamii kubwa ya Israeli. Sasa tunakuja hapo, hawa Wayahudi sasa waliobaki upande wa kusini ambao makao makuu ni Yerusalemu, mwaka wa 586 hivi na wakaja wakatekwa na Nebukadneza, wakapelekwa kule Babeli sababu ya dhambi zao.
Ndio.
Kwa hiyo wakakaa utumwani Babeli miaka 70. Miaka 70.
Wakati wale wa makabila 10 wakiendelea, hawa wa makabila mawili nao walitekwa kivyao.
Wao makabila 10 ni 750 walisambaratishwa.
Ndio.
Masalia yao kwa wamekimbilia huku upande mwingine.
Kwa hiyo wale hawakurudi kabisa waliosambaratika.
Walipoteza utaifa wao kabisa.
Lakini hao ambao walibaki, wale watoto wao ndo waliendeleza. Tuseme ndo walichanganyikana na kabila la Wayahudi.
Kuna wengine kwa mfano kuna makuhani ambao walikimbia.
Okay.
Sawa, eh? Kuna wao ndio utapata kina wao utapata hao kina Naftali hao kina Asheri watu tumewasoma, eh?
Ndio.
Kwa huko. Kwa hata Mordekai anasema kwamba mimi ni Myahudi, lakini wa kabila gani?
Myahudi. La Benjamini.
La Benjamin. Sio, eh? Kuna namna kile kizazi kikupotea chote. Ila wale kama waliokamatwa kule kaskazini wote mwaka wa 750 walisambaratishwa wakapoteza utaifa.
Ndio.
Sasa leo inawezekana hata wewe leo ukawa hapo wewe ni kabila la Reubeni, lakini hujui kama wewe wa pande ile.
Kabila la Reuben.
Ehe. Sasa hawa wengine wakabaki na ile identity kama nilivyosema kwamba Yuda ameshinda.
Ndio.
Kwa hiyo wakaja mwaka wa 586 sasa wakachukuliwa na Nebukadneza sababu ya uasi. Tena wachukua awamu hizi tatu, kipindi cha mfalme Yoaram, sawa, eh?
Ndio.
Akaja mfalme Yekonia, akaja mfalme Sedekia. Awamu ngapi hizi?
Tatu.
Tatu. Kwa wakachukuliwa mpaka Babylon. Ndio utapata Danieli, kina Meshach na Abednego, miaka 70 wakakaa Babeli. Wakaja wakaondolewa pale na Mungu muda ukaisha, wakarejeshwa chini ya usimamizi wa Nehemia, Ezra na kuhani wao anaitwa Yoshua kwa wakati ule, na liwali wao ambao ni ukoo wa Yuda ambao ni katika damu ya kifalme ya Daudi anaitwa Zerubabeli.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ndo wakarejea katika nchi nini ya Kanani, ndo wakajenga lile hekalu upya.
Sawa sawa.
Inaitwa hekalu la ngapi? La pili sasa.
La pili, ndio.
Likajengwa upya. Kwa Yesu anazaliwa baada ya miaka 500, Yohana Mbatizaji na Yesu anafanyaje? Wanazaliwa.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ile kwenye miaka ya 500 kwa kuna changamoto kati ya vita kati ya Wayunani ambao ni Wagiriki na Waisraeli, miaka mingi vilikuwa viko hapo. Sasa point inayokuja sasa, hawa Waisraeli wakawakili katika ile nchi miaka yote miaka 500, Yesu anazaliwa anawakuta Wayahudi, lakini anawakuta tayari wanatawaliwa chini ya Mrumi.
Okay.
Na Wayahudi waliingia katika matatizo hayo kwa sababu ya dhambi, walikuwa wanamkosea nani? Mungu. Lakini kitu ambacho kwa kinawafanya kidogo wanakuwa kidogo stable, waliweza kuwa na sababu ya mateso kwa wanayapitia, walitembea sehemu kubwa ya dunia na wakamiliki mali, wakaingia kwenye siasa za ulimwengu, kwa hiyo wakawa matajiri, wakawa matajiri.
Sasa. Okay. Matajiri.
Haiza wanamcha Mungu ama wamche nani?
Mungu.
Mungu. Sababu Mungu aliwapa kipawa, aliwabariki.
Okay.
Tuko pamoja, eh?
Ndio.
Na akawapa na ujuzi wa kila namna. Kwa hiyo maana wakuwa very wise na wakuwa wanatumika na kujipatia katika maeneo fulani. Na mtu ambaye Mungu amembariki akawa muovu anakuwa ni mbaya zaidi, tunafahamu?
Kweli.
Kama shetani alikuwa ni mcha Mungu, lakini ule ujuzi leo uko nao leo amekuwa shetani, ni kututesa tu. Unaelewa mpaka hapa, eh?
Ndio.
Kwa hiyo usiombe watu wenye akili wakawa na mageuko fulani. Sasa point inayokuja, wakamkataa nani? Yesu.
Masihi.
Na kama wangemkubali Masihi wasingehamishwa pale. Yesu anakuwa ametabiri kwamba hawa watasambaratishwa katika mataifa mpaka watimiza mataifa tafanyaje yatapotimia.
Okay. Ndio.
Sawa sawa, eh? Hiyo imeandikwa hiyo, kama mtu ataka andiko nitampa. Kwa hiyo baada ya Yesu kumkataa Yesu, Yesu ulikuwa ni mwaka wa 31 AD. 31 Yesu anasulubiwa.
AD.
Wakamkataa, wakashikana Warumi, na baada ya miaka 39 mbeleni Wayahudi wakaasi dola la Kirumi. Sasa paka hapa, eh?
Sawa sawa.
Mwaka 70 jemedari Titus akatumwa na Kaisari akaja akasambaratisha wale Waisraeli pale. Akabomoa hekalu huo mwaka wa 70 na likateketezwa kwa nini? Kwa moto. Ingawa Titus hakuwa na mpango wa kuliangamiza lile hekalu, alijaribu kuzuia sana lisiangamizwe, lakini wanajeshi wa Kirumi walikuwa na hasira na Wayahudi sababu Wayahudi walikuwa wamewaasi.
Na ule ulikuwa mwaka wa 66 kabla baada ya Kristo.
Ndio.
Wayahudi waliua sana Warumi wakati wanafanya mapinduzi pale.
Okay.
Sasa Warumi walikuwa na hasira vibaya na wao, ndio wakasambaratisha nini lile hekalu na kuchoma mji wa Yerusalemu. Lakini Wayahudi wakufukuzwa, walikuwa tu wanakaa katika miji mingine, lakini Yerusalemu ikawa chini ya udhibiti wa nani? Wa Kirumi. Na pale Warumi wakaweka madhabahu ya mungu wao anaitwa Jupiter.
Okay.
Wakanajisi lile eneo. Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndio.
Baadaye ikaenda ikarudi, kuna mfalme mmoja akatamani kujenga lile hekalu tena. Ile kimaajabu haikuwezekana kwa sababu Mungu alikuwa ameshatabiri kwamba patalimwa kama shamba.
Okay.
Sawa, eh? Kupitia Yeremia.
Ndio. Ndio.
Baada ya Wayahudi wamekaa hapo, wakaanza tena kujikusanya. Umeelewa, eh?
Sawa sawa.
Ushawekwa chini ya Rumi. Mwaka wa 132 akazaliwa mtu anaitwa Bar Kokhba.
Bar Kokhba.
Myahudi huyo.
Ndio.
Akasema anatimiza unabii wa Hesabu sura ya 22 kwamba yeye ni nyota ambayo itakuja kupiga nyota zote za mataifa.
Okay.
Wakampokea kama Masihi, wakafanya uasi, wakasaliti Warumi. Sawa? Wakaunda na salafu yao, wakaenda wakaiteka Yerusalemu na maeneo yote kuwafukuza Warumi, wakajenga utawala wao mkubwa sana. Wao wakasema kwamba Masihi amekuja ambaye ni Bar Kokhba.
Bar Kokhba.
Wakakusanyika wote pale. Mwaka wa 135 Kaisari Hadrian akatoa oda, akaenda akawavamia Waisraeli. Tena wakati wa Pasaka.
Okay.
Ilikuwa ni wakati wa upatanisho, ile siku inaitwa Yom Kippur. Sawa?
Okay.
Wakaangamizwa Wayahudi, mamilioni ya Wayahudi pale. Na waliobakia wakachukuliwa wakafanywa kuwa watumwa, wakapelekwa katika Europe, na kuna wengine walikuwa wamekimbia maeneo ya North Africa, wengine wamekimbilia huko Ulaya, no, ile inaitwa Mashariki ya Kati, eh?
Ndio.
Kwa hiyo pale Hadrian akapiga marufuku tena utaifa wa Israeli.
Ndio.
Kwa akauvunja utaifa wa Israeli na ile nchi akaibadilisha jina kutoka nchi ya Wayahudi, yani Yudea, akaita Syrio Palestina. Neno Palestina ni Kirumi, Kilatini.
Okay.
Kwa asili ile neno inaitwa Filistini.
Sawa sawa.
Filistini.
Ndio.
Filistini ilikuwa ni maadui wa Israeli ambao walikuwa wanakaa kusini mwa bahari ya Mediterranean.
Okay.
Sawa, eh?
Ndio.
Walikuwa washaangamizwa na Mfalme Daudi, alikuwa ameshawaangamiza na Sulemani. Kwa hilo jina lilikuwa likawakera sana Wayahudi, eh? Kwa hiyo na yule governor wa Kirumi wa pale Syria ndo akapewa kusimamia jimbo jipya kwa jina jipya inaitwa Palestine.
Okay.
Ili kufuta utambulisho wa nini? Wa Israeli. Na wakapigwa marufuku wasikanyage pale Waisraeli. Ingawa wachache sana hasa wale wazee na vitoto vilibakishwa.
Okay.
Lakini hawakuruhusiwa kuingia katika utamaduni wowote wa kisiasa ama kuwa na mpango wowote wa kuunda taifa lao. Ilikuwa ni marufuku. Tuko pamoja mpaka hapa, eh? Na akaanzisha ujasusi wa kuwawinda Wayahudi kila kona wanakoenda.
Okay.
Kwamba hao ni watu waasi, watu wakorofi, watu wasiostahili, ni watu ambao wanatakiwa kuangamizwa.
Okay.
Hapo ndipo Wayahudi kwa muda wa miaka 1800 wakiwa wakitangatanga kuanzia ule mwaka 70 mpaka ule mwaka 1948 ndipo wakapata uhuru wao.
48.